Debora Mavambo Fernandes ni kiungo mzuri sana, lakini pale Simba hapati nafasi, ila nina uhakika ukimtoa Debora Mavambo Fernandes pale Simba ukampeleka Young Africans, anaenda kucheza kwenye kikosi cha kwanza. Ukiangalia kwa wale viungo washambuliaji wa Yanga, anapata nafasi ya kucheza kwa sababu wengi uwezo wao umepungua. Mfano ukamtoa Debora Simba ukampeleka Yanga, ana uwezo wa kwenda kumtoa Mudathiri Yahaya kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga, lakini pia ana uwezo wa kwenda kumtoa Pacome Zouzoua kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga, lakini pia anaweza kuwatoa wachezaji wote ambao ni viungo washambuliaji wa Yanga kwenye kikosi cha kwanza. Debora ni kiungo mzuri sana. Kwa bahati mbaya sana ameingia kwenye Simba ambayo imekuwa na mwendelezo mzuri wa baadhi ya wachezaji wake kufanya vizuri kwenye kikosi cha kwanza, na ndio maana ameshindwa kurejea kwenye kikosi cha kwanza. Na kama utakumbuka mwanzoni mwa msimu aliingia kwenye kikosi cha kwanza kutokana na Fabrice Ngoma kutoeleweka vizuri chini ya kocha Fadlu David. Lakini kadiri muda ulivyokuwa unakwenda ndivyo ambavyo Fabrice Ngoma alikuwa anamuonesha mwalimu umuhimu wake kwenye kikosi, na Fabrice Ngoma amekuwa bora sana baada ya kurejea kwa Yusuf Kagoma kwenye kikosi. Baada ya Kagoma kupata injury, Ngoma pia alionekana hana maana kwa sababu sio kiungo mzuri kwenye kukaba, ni kiungo mzuri kwenye kushambulia, na ndio maana alikuwa hapati nafasi ya kucheza kwa sababu anahitaji kupata mtu ambaye atamsaidia kukaba ili yeye iwe kazi yake ni kuchezesha timu kwenda mbele. Sasa baada ya Kagoma kupata majeraha, alikuwa apata muda, alikuwa akicheza hachezi vizuri, lakini pia akipata muda wa kucheza akitengeneza combination na mchezaji mwingine yoyote alikuwa pia hachezi vizuri. Yeye akicheza kama sitting midfield kwa maana kiungo wa chini moja kwa moja alikuwa hachezi vizuri, lakini pia akichezeshwa au kutengenezewa muunganiko na baadhi ya wachezaji pia alikuwa hachezi vizuri, kitu ambacho kilipelekea kuonekana kama sio mchezaji mzuri. Na wakati ule Kagoma amepata majeraha alikuwa anacheza yeye na Debora, Ngoma na Debora au labda Ngoma na Augustine Okejepha. Sasa baada ya Kagoma kupona, maana yake ikabadilika kwenye lineup, ikabidi Kagoma acheze na Ngoma, kitu ambacho kiliwasaidia Simba kucheza vizuri sana, na hii ikawa ni combination bora ambayo kocha Fadlu David akapendezwa nayo na akaanza kuwatumia viungo wawili kwenye eneo la kiungo mkabaji, wakaonyesha performance bora sana, wakawa na uwezo mkubwa sana, kitu ambacho kiliendelea kuwasaidia zaidi Simba kucheza vizuri kwenye michezo mingi, na hiyo pia ikapelekea sasa Debora Mavambo Fernandes akatolewa kwenye kikosi cha kwanza cha Simba, na baada ya kutoka kwenye kikosi cha kwanza cha Simba akashindwa sasa kuingia moja kuja kurejea kwenye kikosi kutokana na muunganiko mzuri ambao upo kati ya Fabrice Ngoma pamoja na Augustine na Yusuf Kagoma. So kwa namna ambavyo Simba inacheza sasa hivi ni ngumu mtu kwa Debora Mavambo Fernandes kurejea kwenye kikosi cha kwanza kirahisi, kwa sababu wapo wachezaji ambao wanafanya vizuri zaidi, lakini ukimtoa kwenye ile eneo la kiungo cha chini kwa maana namba 6 na namba 8, eneo lingine ambalo unaweza kumchezesha labda ni kiungo namba 10, ambao ukija kwenye eneo la kiungo namba 10 yuko Jean Charles Ahoua ambaye uwezo wake ni mkubwa zaidi kuliko Augustine kuliko Debora Mavambo Fernandes, kitu ambacho kinapelekea Debora kuanza kuendelea kukaa benchi kwa sababu hawezi kumtoa Jean Charles kwenye eneo namba 10, lakini pia hana uwezo mzuri wa kuichezesha timu pale ambapo inahitajika timu ichezeshwe ili ipate kiungo mzuri mchezeshaji akitokea chini, kitu ambacho kimesababisha akae zaidi benchi na kwenye eneo hilo acheze Kagoma pamoja na Fabrice Ngoma ambaye ana uwezo mzuri wa kuchezesha timu kutokea chini, lakini pia ana uwezo mzuri pia wa ile kutengeneza utulivu eneo la kiungo. Lakini kwa nini nasema ukimpeleka Kagoma Yanga, ukimpeleka Debora Yanga anaweza kwenda kucheza? Kwa sababu kwanza wachezaji wa Yanga kwenye eneo la katikati wengi hawapo kwenye ule ubora ambao walikuwa nao miaka kadhaa iliyopita. Mfano Mudathiri Yahaya anacheza, lakini anacheza kwa sababu viungo wengine ndani ya Yanga hawapo kwenye ule ubora ambao alikuwa nao, kiasi kwamba ukimweka mtu kama Debora Mavambo Fernandes anaweza kwenda kumtoa moja kwa moja Yusuf Kago nani Mudathiri Yahaya kwenye kikosi cha kwanza. Na sio hivyo tu, hata kama utaenda kumchezesha labda na kiungo mwingine yoyote kwenye eneo hilo, hawezi kwenda kuanzia benchi kwa sababu viungo wengi wa Yanga ambao wanacheza kwenye hayo maeneo viwango vyao vimeshuka na hawapo kwenye ule ubora ambao Debora Mavambo Fernandes anao. Kwa hiyo sasa hivi kinachosababisha Debora anashindwa kucheza Simba ni kutokana na muunganiko mzuri wa Kagoma pamoja na Fabrice Ngoma, lakini naamini ukimpeleka kwenye timu kama Young Africans ana uwezo wa kucheza vizuri kwenye kikosi cha kwanza.
bila tatizo lolote lile. Kwa bahati mbaya ni mchezaji wa Simba, lakini kama kungekuwa kuna utaratibu wa kumwomba mchezaji kwa mkopo, Yanga alikuwa na uwezo wa kumwomba Debora kwa mkopo na akamchukua na akawasaidia kufanya kazi nzuri kwenye eneo la kiungo ambalo linaonekana kulegalega, ambalo linaonekana kutokuwa na ule ubora ambao walikuwa nao msimu uliopita.